Ni Septemba 7, 2022 na hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV. Na leo hii utakuwa nami Ana Hangwa. Karibu. Tuanze na habari za kitaifa. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye amesema kuwa kibali cha kutunga sheria itakayolinda taarifa binafsi itaenda kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni mwezi Septemba mwaka huu. Ameyasema hayo katika kongamano la kuunganisha wadau wa TEHAMA na miundombinu kutoka ndani na nje ya Tanzania. Akrem Kumbata na taarifa zaidi.
Katika kongamano la kuunganisha wadau wa TEHAMA wakiwemo wa miundombinu ndani na nje ya Tanzania, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye amesema kuwa kibali cha kutunga sheria itakayolinda taarifa binafsi na mwezi huu wa 9 kwa mara ya kwanza itaenda kusoma bungeni, hivyo wadau washiriki kikamilifu katika kutoa maoni yao.
Sasa tumepewa kibali cha kutunga sheria itakayolinda taarifa binafsi. Tumekuwa na changamoto hapa ya kutokuwa na sheria hiyo. Sasa ni wakati mwafaka, na mwezi huu wa 9 kwenye bunge la mwezi wa 9 tutakwenda kusoma kwa mara ya kwanza sheria hiyo bungeni, na baada ya hapo itajadiliwa, na nimetoa wito kwa wote wadau wote washiriki kwenye kuhakikisha wanatoa maoni yao ili tupate sheria bora. Ni mkutano wa muhimu kwa Tanzania kwa sababu kwanza unatuweka kwenye ramani ya dunia kwamba na sisi ni sehemu katika dunia ambayo inakwenda na haya mabadiliko ya teknolojia. Lakini mtakumbuka Tanzania Rais Samia na serikali yake wamejikita katika kujenga uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali una lengo la kutomwacha mtu yoyote nyuma.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa masuala ya kisekta Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Emmanuel Manase amesema kuwa uwepo wa huduma za mawasiliano hufungua fursa, ubunifu na ajira kwa Tanzania, hivyo mkutano huo utakuwa na tija.
Mamlaka ya mawasiliano pamoja na serikali inatengeneza mazingira ya wezeshi kwa wawekezaji na watoa huduma kuweza kutoa huduma bora na zinazomfikia kila Mtanzania na kuhakikisha kwamba kila mtu anapata faida na huduma za mawasiliano. Lakini kikubwa tunaamini kwamba uwepo wa huduma za mawasiliano unafungua fursa na ubunifu na ajira ambazo zinategemewa kwamba zitaajiri Watanzania wengi.
Aidha, mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano wa kampuni ya Vodacom Tanzania Rosaline Moria amesema kuwa wao Vodacom wameipongeza serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kupatiwa kibali cha kutunga sheria itakayolinda taarifa binafsi.
Kama tunavyoelewa sasa hivi tuko kwenye mapinduzi ya 4 ya teknolojia, na katika mapinduzi hayo kuna mambo mengi sana ambayo yanahusiana na protection ya data za watu, jinsi gani zinaenda kuwa stored etc. Kwa hivyo kuweza kuwepo kwa sheria kunasaidia kwa upande mmoja ubunifu wa huduma tofauti tofauti, kuwa na mazingira ambayo yanaweza kuwa ni yenye tija kwa pande zote mbili, kwa yule anayetoa huduma na yule anayeweza kupokea huduma. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama wadau wa sekta hii tumekifurahia kukisikia na tunategemea kwamba kitatusaidia kupeleka Tanzania kwenye ulimwengu wa kidijitali zaidi na zaidi.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA kutangaza bei mpya ya mafuta, baadhi ya watumiaji wa bidhaa hii wakiwemo madereva wa bodaboda na daladala wameonyeshwa kufurahishwa na punguzo hilo, huku wakitaka serikali kuzidi kupunguza bei ili kuwapa nafuu zaidi. Lucia Wilbert ameandaa taarifa ifuatayo.
Ikiwa imepita siku moja toka mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji kutangaza kushuka kwa bei ya mafuta, Mlimani TV imeona ni vyema kuzungumza na wadau ambao kwa kiasi kikubwa ndio watumiaji wa bidhaa hiyo, hasa wanaotumia vyombo vya moto kama vile magari, pikipiki na bajaji, na haya ndiyo maoni yao.
Kwa swala la kupungua mafuta kwa upande wetu sisi tunaona ni nafuu, kwa sababu hata upatikanaji wa pesa ndogo ndogo za kugawana jioni tunapata, tofauti na mwanzo, kwa sababu mafuta yalikuwa juu. Umeona bwana? Kwa hiyo nafika kipindi nafanya kazi nyingi na mimi naumia kwenye mafuta, natafuta hesabu ya bosi, natafuta na hela ya mafuta tu. Mimi jioni nakupa hamna kitu, lakini mafuta yalipopungua kama hivi, angalau kuna unafuu ambao sisi madereva tunaupata.
Ni jambo zuri kwa EWURA kutangaza kupunguza bei hizi za mafuta, kwa maana hapo mwanzo ilikuwa inatumiza sana sisi madereva, ilikuwa ni shilingi 3,400 na sasa hivi wamepunguza nadhani kama shilingi 2,940. Kwa hiyo imepungua almost kama 500 600 hivi. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri, bei ipungue ili kuweza Faidisha sisi wananchi na watumiaji wa mafuta, kwa sababu mafuta yakipanda juu sio kwa madereva tu, hata kwa wananchi wa kawaida pia nao inakuwa inaumiza, kwa sababu sisi lazima tutapandisha bei na watakaoumia ni wananchi. Ila kwa sababu wameshusha, hata si bei zetu tutakuwa kidogo tunashusha kidogo. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Na nampongeza sana mama yetu kwa kusaidia ile jambo, kulipigania mpaka mafuta kupungua bei. Kwa hiyo nafikiri ni jambo muhimu sana kwa sisi watu wa hali ya chini. Nampa pongezi sana bi mkubwa, na chengine pia namsisitizia aendelee kuwapa watu hamasa na kuambia jinsi gani natakiwa sisi watu wa hali ya chini tuishi vipi, tusaidiwe vipi, nini tupewe.
Kauli hiyo ya EWURA imekuja kufuatia kupungua kwa bei ya mafuta katika soko la dunia, ambapo bei za mafuta katika soko la ndani zimepungua kwa kati ya shilingi 271 kwa lita na shilingi 362 kwa lita ya petroli na kwa shilingi 430 kwa lita ya mafuta ya taa ukilinganisha na bei zenye ruzuku za Agosti mwaka 2022.
Niko Makumbusho stendi nikizungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na tamko la EWURA kupunguza bei ya mafuta, ambapo nimezungumza na abiria pamoja na madereva mbalimbali wakitoa maoni yao, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuitaka serikali kuzidi kupunguza bei ili kuwapa nafuu watumiaji wa bidhaa hiyo ambao ni abiria, wafanyabiashara pamoja na wamiliki wa magari. Nikiripoti kutoka hapa Makumbusho stendi, mimi ni Lucia Wilbert, Mlimani TV.
Taarifa yake Lucia Wilbert kuhusiana na bei ya mafuta kushuka inatufikisha tamati ya habari za kitaifa. Na sasa tuangazie habari za kimataifa. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa Sudani Kusini pamoja na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu wametoa ripoti inayosema takriban wanawake 131 pamoja na wasichana walibakwa wakati wa mapigano huko Sudani Kusini. Mercy Sekwao na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Ripoti hiyo inaongeza kusema kwamba karibu raia 200 wameuawa kwenye jimbo lililotatizika la Unity katika muda wa miezi mitatu. Mashirika hayo mawili yameorodhesha ukiukwaji wa haki za kimataifa za binadamu pamoja na sheria za kimataifa za haki za binadamu kwenye jimbo la Unity nchini humo. Ukatili huo unasemekana kutokea wakati wa mapigano kati ya vikosi vya serikali vikishirikiana makundi rafiki yenye silaha dhidi ya vile vya SPLM-IO ambavyo ni vitiifu kwa makamu wa rais Riek Machar. UNMISS imesema kwamba ripoti hiyo inaangazia kati ya Februari 11 na Mei 31 mwaka huu kwenye kaunti tatu za jimbo la Unity za Koch, Leer na Mayendit. UNMISS ilisema April kwamba takriban watu 72 waliuawa Sudani Kusini, huku wasichana 64 pamoja na wanawake wakibakwa kati ya Februari na Aprili kwenye kaunti ya Leer kwenye jimbo la Unity. Israel imefanya mashambulizi ya anga na kuua kiasi cha watu watatu na kuharibu uwanja wa ndege wa Aleppo kaskazini mwa Syria, mashambulizi hayo yakiwa ni ya pili wiki hii. Shirika la kufuatilia vita limeeleza hayo leo hii wakati shirika la habari la serikali nchini Syria SNAA likiripoti kwamba mashambulizi hayo yalifanyika jana Jumanne jioni na kusababisha uharibifu katika barabara ya uwanja mkubwa zaidi wa ndege ya Syria. Imeelezwa kwamba kwa sasa barabara hiyo haiwezi kutumika. Shirika la kufuatilia haki za binadamu la Syria lenye makao yake Uingereza na ambalo linafuatilia mgogoro wa Syria limesema miongoni mwa maeneo yaliyolengwa na mashambulizi hayo ni pamoja na ghala lililoko katika eneo la uwanja wa ndege linalotumiwa na wanamgambo wanaofungamanishwa na Iran. Watu watatu waliuawa na wengine watano walijeruhiwa kufuatia mashambulizi ya makombora, jumla ya 6. Vikosi vya Ukraine vimefanya mashambulizi katika mji wa Balaklia unaoshikiliwa na wanajeshi wa Urusi ulioko mashariki mwa jimbo la Kharkiv. Haya yameelezwa na afisa mmoja mwandamizi wa kundi la wanaotaka kujitenga wanaoegemea upande wa Urusi. Mashambulizi hayo yamefanyika katika wakati ambapo maafisa wa Ukraine wakiendelea kuwa na tahadhari kuhusu namna operation ya kukabiliana na mashambulizi ya Urusi inavyokwenda. Kwa mujibu wa gavana wa jimbo la Luhansk, Serhiy Gaidai, mashambulizi hayo yanaendelea na vikosi vyao vinapata mafanikio, ingawa hakufafanua maeneo yanayofanyika mashambulizi hayo. Imeelezwa kwamba wanajeshi wa Ukraine wameshambulia maeneo 13 ya wanajeshi wa Urusi kufikia leo asubuhi.
Tamati ya habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo, tutakuwa naye Martha Edward. Mimi ni Anna Hangwa.
Tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa tuungane na Martha Edward katika habari za michezo. Namwona Martha akijongea hapa. Martha, karibu.
Asante sana Ana.
Nini kinajiri michezoni huko?
Kinachojiri michezoni, makocha kutimliwa, vumbi vumbi la makocha, sio ndani tu hadi nje
Timua timua imepamba moto. Mambo yamepamba moto kweli.
kabisa.
Karibu Martha, utujuze kwa undani.
Asante. Baada ya klabu ya Simba kuachana na kocha mkuu Zoran Maki, hatimaye mchambuzi wa masuala ya michezo Kenneth Malila amesema kuwa klabu hiyo inapaswa kutafuta kocha wa muda wakati wakiendelea kutafuta kocha mkuu atakayekuja kuchukua kijiti cha kocha huyo aliyetimkia huko Misri. Tupate taarifa zaidi.
Simba kumtimua Zoran Maki kwanza limekuwa ni swala ambalo ni la ghafla na hakuna shabiki ambaye ametegemea taarifa hii, na ni mapema mno kwa sababu ukiangalia hata katika ligi kuu ni mechi mbili ambazo Simba wamezicheza mpaka sasa hivi, na mechi zote Simba wamepata ushindi, na pia wana mchezo mgumu sana leo wa ligi kuu ambapo watakwenda kukabiliana na KMC, na kwenye benchi ambaye amebaki ni Suleiman Matola. Lakini ukiacha hii ligi kuu ambayo wanaenda kucheza leo, ni kwamba wana mechi weekend dhidi ya Big Bullet kutoka pale nchini Malawi, michu ya Champions League ya CAF. Sasa Matola kutokana na leseni yake alionayo haruhusiwi kukaa katika benchi. Changamoto kwa Simba. Na kilichokuwepo sasa hivi ambacho viongozi wanaumiza kichwa sana ni kwamba nani akae katika benchi, watafute kocha wa muda, yani interim manager, au wamwajiri kocha kwa haraka aende aikute timu wakafanye mazoezi alafu waweze ili aweze kuiongoza katika mchezo dhidi ya Big Bullet. Lakini itakuwa ni mapema mno na itakuwa ni changamoto kubwa kwa kocha ambaye Simba watakayemwajiri, kwa sababu huwezi ukapewa timu leo Jumatano au ukapewa timu Alhamisi alafu ukakae Ijumaa, Jumamosi ukaenda kucheza Champions League. Kinachotakiwa ambacho viongozi wa Simba wanachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kumwajiri kocha ambaye yupo na experience na michuano ya ligi kuu pamoja na ya CAF kiujumla. Kuna makocha wengi sana, kwa mfano kama wakina Itimana Thierry ambao wapo. Simba inaweza ikawatumia makocha wa namna ile kama kocha wa muda, wakati Simba ikiendelea kutafuta kocha wake mkuu. Kwa hiyo wanaweza wakamchukua Itimana Thierry, wanaweza wakamchukua Etienne Ndayiragije kwa muda kwa ajili ya kuweza kuwapeleka katika mchezo huo wa weekend. Wakati huo Simba na uongozi watakuwa wanafikiria kuweza kupata mwalimu mwingine.
Asante kwa taarifa hiyo, na sasa ni wasaa wa kuangazia dira ya michezo kimataifa. Klabu ya Chelsea nchini Uingereza imemfungashia virago kocha mkuu Thomas Tuchel kutokana na mwenendo mbovu wa timu hiyo, ikiwa ni siku moja imepita tangu kupoteza mchezo dhidi ya Dynamo Zagreb kwenye michuano ya UEFA. Kwa taarifa zaidi tuungane na Hamisi Juma.
Tuchel anafukuzwa ndani ya siku 100 tu tangu Chelsea ipate mmiliki mpya Todd Boehly. Maamuzi hayo yanafikiwa baada ya Tuchel kuiongoza Chelsea katika michezo 100 huku akishinda michezo 62, sare michezo 19 na vipigo 18 toka alipojiunga nao mwaka 2021. Mcheza tenisi raia wa Ufaransa Caroline Garcia amefuzu kwa mara ya kwanza kucheza hatua ya nusu fainali kwenye tenis. Hii ni mara baada ya kumfunga Coco Gauff raia wa Marekani kwenye mchezo wa robo fainali ya michuano ya wazi ya Marekani US Open. Caroline amemfunga Gauff kwa seti mbili mfululizo kwenye mchezo uliochezwa katika dimba la Arthur Ashe. Raia huyo wa Ufaransa ambaye anashika nafasi ya 17 kwenye viwango vya ubora kwa wanawake amekuwa kwenye kiwango bora, kwani huu ni mchezo wake wa 13 mfululizo ameshinda. Na katika hatua hiyo nusu fainali atacheza dhidi ya Mtunisia Ons Jabeur ambaye amefuzu kucheza katika hatua hiyo baada ya kumfunga Ajla Tomljanovic na kuweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kufuzu hatua ya nusu fainali. Ryan Giggs anakabiliwa na kesi mpya kuhusu madai ya kwamba alimshambulia na kumdhibiti mpenzi wake wa zamani na kumshambulia dada yake. Hakimu ametoa uamuzi ambapo jaji alipanga tarehe mpya kusikilizwa Julai 31 mwaka ujao katika kesi fupi Jumatano katika koti ya Crown jijini Manchester. Majaji katika kesi yake ya kwanza waliachiliwa wiki iliyopita baada ya kushindwa kufikia maamuzi kufuatia takriban saa 23 za mashauri. Giggs anatuhumiwa kumpiga mpenzi wake wa zamani Kate Greville na kusababisha madhara halisi ya mwili na kutumia tabia kudhibiti na kulazimisha dhidi yake kuanzia Agosti 2017 hadi Novemba 2020. Nyota huyo wa zamani wa Manchester United pia alishtakiwa kwa kumpiga kichwa kwa makusudi Bi Greville nyumbani kwake Worsley, Greater Manchester jioni ya tarehe 1 Novemba 2020. Ryan Giggs amesimama kwenye kesi akituhumiwa kushambulia na kudhibiti Kate Greville. Meneja huyo wa zamani wa Wales pia alishutumiwa kwa kumpiga kiko kwa makusudi dada yake Emma kwenye taya wakati wa tukio hilo. Katika kesi yake ya kwanza Ambapo Giggs alikiri kwamba alikuwa mdanganyifu wa mapenzi ambaye hakuwa mwaminifu katika mahusiano yake yote. Giggs alikiri kwamba alikuwa mdanganyifu wa mapenzi ambaye hakuwa mwaminifu katika mahusiano yake yote awali, lakini alikana kuwahi kumshambulia mwanamke au kutumia tabia kudhibiti au kulazimisha. Hamisi Jumaa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Hamisi Juma inatupa wasaa wa kuhitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Martha Edward, sina la ziada, asante na kwaheri.